Jambo, kwa majina naitwa Charles Juma Kitula, mwakilishi wa kata ndogo ya Freetown katika bunge la kaunti ya Mombasa. Leo hii nachukua fursa hii, maana najua ni wengi wamekuwa wakijiuliza maswali, Kitula yuko wapi? Au ni wengi vile vile wamekuwa wakinipata mteja katika simu zangu, lakini sio mapenzi yangu, bali wale walikuwa hawafahamu, ni bora nichukue fursa hii kuweza kuwafahamisha kwamba simu yangu na vyombo vyangu vyote vya mawasiliano viliweza kuchukuliwa na DCI Mombasa baada ya uongozi wa kaunti ya Mombasa kunishtaki, lakini baadaye DCI ambaye alikuwa Mombasa aliweza kupatiwa transfer na vile vile aliweza kunishtaki pia naye, Mwenyezi Mungu amrehemu, aliweza kutangulia mbele za haki. Kwa hivyo kesi imeisha na leo hii nimepata vyombo vyangu vya mawasiliano. Basi mbali na hayo, ningependa pia kuchukua fursa hii kuweza kuwatakia wananchi wa Freetown na wananchi wa Mombasa nzima kwa jumla mwaka mpya wenye mafanikio na Christmas njema. Leo hii vile vile, ndugu mpenzi wa Mombasa, nimepata mshtuko sana kuweza kuona kuna mambo yanayoendelea, lakini watu hawa hawawezi kuongea kama sio sisi viongozi ambao tumechaguliwa kwa kura kuongea kwa niaba yao. Kwa hivyo nachukua fursa hii kuongea kwa niaba ya wafanyakazi wote wa serikali ya kaunti Mombasa na kuweza kuambia kwamba poleni sana kwa mnaopitia. Na kama mpenzi mkazi wa Mombasa unajiuliza nini wanapitia wafanyakazi wa kaunti ya Mombasa, ni kwamba hivi majuzi wafanyakazi hawa, na tunafahamu kila mmoja katika sehemu anafanyia kazi huwa ana uwezo na nia ya kuweza kuendelea zaidi. Kwa hivyo wafanyakazi wote wa kaunti ya Mombasa wengi wao waliweza kuchukua loan katika biashara zao na vile vile kuweza kuimarisha maisha yao ya kibinafsi, kuendeleza biashara tofauti tofauti na miradi tofauti tofauti kwa wafanyakazi wote wa kaunti ya Mombasa. Sasa cha kushangaza, serikali yetu ya kaunti ya Mombasa, idara ya fedha, hawa ndio wana jukumu za kuweza kuhakikisha kwamba mishahara inapolipwa wanakata zile loan na kuhakikisha kwamba wanapeleka katika bank tofauti tofauti ambapo serikali yetu ya kaunti ya Mombasa na wafanyakazi wetu wa kaunti ya Mombasa wameweza kuchukua loan hizo. Sasa cha kushangaza, ndani ya miezi misita serikali yetu ya kaunti ya Mombasa wamekuwa wakikata loan katika mishahara ya wafanyakazi wetu wa Mombasa, lakini hawapeleki katika banki hizi ndani ya 6 months, 6 good months. Sasa hivi majuzi Cooperative Bank wakaandikia serikali yetu ya kaunti ya Mombasa, ewe mkazi wa Mombasa, na ningependa kukusomea zile directives ambazo ameweza kutoa na nitasoma kama walivyoandika. The purpose of this letter is to advise you that from tomorrow, December 4th, 2020, the bank will proceed to do the following if the monies will not have been received. 1. Demand payments from individual loanees directly without further reference to you. 2. Deduct any monies in the individual personal accounts to settle the arrears. 3. List your employees under the Credit Reference Bureau, CRB. Ewe mkazi wa Mombasa, hii inamaanisha nini? Hii ina maana kwamba vile serikali ya kaunti Mombasa imechelewa kukata au kulipa zile loan ndani ya miezi 6, wakati huku wanakata katika mishahara ya wafanyakazi, lakini kulipa katika bank hawalipi. Sasa juzi mshahara ulipoingia wa Novemba, mishahara yote wafanyakazi wote walikatwa na banki hii. Sasa walipata 0-0. Imagine wafanyakazi hawa saizi wanakwenda katika mwezi wa sherehe na mwezi wa likizo, ambapo Krismasi inakuja, mwaka mpya inakuja, kila mtu amekatwa na Cooperative Bank wakati sio mapenzi yao, wakati wanajua kwamba banki ishalipwa loan, lakini serikali ya kaunti Mombasa wakilikata loan hawalipi katika benki zile. Hivi sasa wafanyakazi hawa kila mmoja amepata 0-0 katika payslip zao, hakuna kitu, tunakwenda likizo. Hii si haki. Vile vile wafanyakazi hawa wataingizwa katika CRB bila, haya si mapenzi yao, lakini ni utovu na uwajibikaji wa serikali yetu ya kaunti ya Mombasa, ambapo tunastahili kuhakikisha kwamba wafanyakazi wamelipa mshahara yao kwa wakati unaofaa, benki zimelipa loan katika wakati unaofaa, lakini benki hizi mnakata mishahara katika wafanyakazi, lakini kulipa loan hamlipi. Ndugu wafanyakazi wa Mombasa, mimi kama MCA sitonyamazia hili, ninasikia uchungu wenu ambao mnaopitia, lakini niwaambieni suluhu mnao nyinyi wenyewe, kwamba wengi wenu mnasema kwamba wao ndio wameweza kuajiri kazi na wao ndio wameweza kufanyia chanzo cha nyinyi kuwa kazini, lakini dhuluma hii itaendelea kama nyinyi mtakuwa katika hali ambayo mlio. Jitokezeni kwa wingi muweza kukemea kitendo hichi kama mimi ninavyokemea, kwa sababu huu sio uongozi unaostahili kuwa katika kaunti yetu. Nyinyi mnaumia, wafanyakazi wa kaunti, wananchi wanaumia, hakuna maendeleo yote mashinani. Hivi sasa pia ningependa kutoa shukrani kwa wananchi wa Msambweni, kutuma salamu kwa viongozi ambao walikuwa wanajiona kwamba uongozi wa kujipiga kifua na ubepari ndio suluhu ya kupata kura.
Asanteni sana wana Msambweni.